Akamvusha mpaka barabara ya pili. Pale pale vurugu, watu wakatetea, nikamwambia huyu ampigi, anamuelewesha tu. Mimi nikamchukua yule mtu wangu nikaingia naye upande wa pili. Yule mtoto kaka upande wa pili anatukana. Yule mtu wangu mimi akanipisha, akaniambia unaona ananitukana. Kufika kwenye kumpiga yule akamchoma kumbe kisu. Sasa mimi nimekaa nikasema hata mbona watu wanatetea, watu wakajua yule Ibra anampiga kwa sababu alikuwa anampiga. Ni mtoto kwa rika lake na Ibra ni tofauti. Kwa hiyo alikuwa anampiga. Sasa mimi nikasema hata kuja niende, nikaacha ofisi, nikaambia mtu hebu niangalizie, nafika mpaka pale namkuta yule mvulana ameshamshindilia kisu. Mimi ndio ikabidi nimpige ngumi ya mgongo, nikamwambia mbona unamfanya hivyo mwenzio? Nikamsukuma vile namsukuma, ndio Ibra akaja akanilalia kwenye kifua, ndio hapo hapo Ibra akapoteza maisha.
Pole sana.
Asante.
Kwa msiba umewekwa hapa.
Msiba umewekwa hapa kwa sababu hapa ni